Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribishe tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo nataka nikuelekeze mtazamaji, kama email yako imetumika sana kwenye kujiunga sehemu mbalimbali kama vile applications ambazo huwa unahitaji kupata vitu fulani ukawa unatumia email yako kujiunga, kama ni websites mbalimbali ambazo huwa zinakudai uingize email, unatumia email yako kujiunga katika hizo sehemu. Mfano hizo websites na applications ni kama Canva, Suno, Pixverse na applications za mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok, Instagram. Zote hizi zinatumia email pindi unapotaka kujiunga. Nataka nikuelekeze jinsi ya kuziondoa pindi hapo labda umemaliza huduma yake na umeshaifuta tayari hiyo application, lakini katika Google account yako tayari umesha sign in katika hiyo email. Inawezekano zikahitajika taarifa zako na zikachukuliwa pasipo na mwenye kufahamu, au service yao kuwa inaendelea kutuma notification katika email yako. So unaweza ukazuia na ukaondoa hiyo email ambayo umejiunga katika hiyo website au hiyo application. Twende nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaondoa hiyo application kuwa linked na hiyo email yako. Ingia setting ya simu yako. Baada ya kuingia katika settings, shuka njoo mpaka sehemu ya accounts hapo, bonyeza. Baada ya kuingia accounts, tafuta email ambayo unahitaji sasa kuondoa hizo linked website pamoja na applications katika hiyo email. Utakuja sehemu ya Google account hapo, endelea. Baada ya kuingia sehemu hiyo hapo ya kuseti sasa sehemu ya Google account, utashuka chini kidogo, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa security and sign in, bonyeza hapo na itaingia kama unavyoweza kuona. Utaona settings mbalimbali ambazo zipo hapa sehemu ya security and sign in. Utashuka chini, utaona settings mbalimbali, utaendelea kushuka, endelea kushuka, utakuja mpaka sehemu sasa nakwambia your connection to third party application and services. Hapa ndo third party zilizokuwa connected na hiyo email yako utaweza kuziona hapa chini kabisa. Kwa hiyo hapa inaniambia nina third party au services zinazofikia 11 ambazo nimejoin kwa kutumia hii email yangu. Ili nizione zote sasa nitabonyeza sehemu hapa ambayo imeandika see all connections, nitabonyeza hapo. Yes, nitaendelea kushuka hapa. Baada ya kuingia hapo utaweza kuona sasa inaniambia nimejiunga kwenye Canva, Caption AI, 11 Leader, Facebook, MyLens, Node na apps pamoja na websites tofauti tofauti kwa kutumia hii email yangu, na ni kweli nimejiunga katika hizi sehemu. Kwa hiyo nikitaka sasa nitoe au nifute katika kuwa connected na hii email yangu, nitabonyeza moja kati ya hizo application hapo, utaibonyeza hiyo application. Mfano nataka nitoke katika hii MyLens. Hii application haipo katika simu, lakini bado connection ipo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeifuta ile application katika simu, lakini connection bado ipo miongoni mwa email yako pamoja na hiyo application. Baada ya kuingia hapo utaweza kuona maelezo ambayo yanakupa hapo. Utashuka chini kidogo, utaona sehemu ambayo imekwambia delete all connection you have with MyLens. Kwa hiyo anakuambia hapa ondoa connection yote ambayo ipo katika email yako na hiyo MyLens. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kuendelea. Kisha utaambiwa hapa chini kabisa confirm. Na itaniambia hapa you are not longer connected to MyLens. Kwa hiyo hapo tayari nimeshaiondoa connection kutoka katika email yangu pamoja na hii application ya MyLens. Na itakuwa tayari imeshaondoka hapo. Nitatafuta nyingine ili kuondoa connection zile zote ambazo nimeshazitoa katika simu. Nitaingia katika hii hapa Node account. Yes, baada ya kuwa nimeziondoa zile ambazo nimeshazifuta katika simu yangu, sasa hivi hakuna hata moja, zimebaki hizi tu ambazo zipo katika simu na huwa nazitumia mara kwa mara, kwa hiyo nitaziacha.
Na kama wewe unahitaji kuziondoa zile ambazo tayari umeshafuta katika simu yako, huenda ni websites au applications ambazo ulikuwa linked katika hiyo email yako, unaweza ukatumia njia hii hapa. Nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya teknolojia, masuala ya application pamoja na PCs. Tukutane tena hapo baadaye, nikuage tu kwa sasa. Usiache kusubscribe kama wewe ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Endelea kuenjoy.